Siku ya jana mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Simba Sport Club walipokuwa kikipiga dhidi ya Alliance FC, basi na wakaweza kuibuka kwa ushindi wa bao 5-1. Basi tuliweza kusogezea alichokisema Mohamed Dewji, lakini pia sasa hivi tupo na kauli ambayo ameweza kuitoa Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho kilitokea jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Anaungana na mimi Rehema Hamisi kwa ajili ya kuweza kujipatia habari hiyo hapo ambayo nitakuletea kuhusiana basi na kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara. Baada ya mchezo kumalizika, aliweza kuposti matokeo akionyesha kwamba Simba 5 Alliance 1, huku goli la kwanza likifungwa na Meddie Kagere katika dakika ya 24, lakini katika dakika 39 wakaweza kusawazisha Alliance kupitia Martin King, lakini dakika ya 44 akarudi tena Meddie Kagere akaweza kuifungia Simba bao la pili. Dakika ya 64 Luis Jose Miquissone na yeye akafanya ya kwake, ambapo amekuwa sana gumzo kunako mitandao ya kijamii kwa kile ambacho aliweza kukionyesha jana katika mchezo huo, lakini pia michezo iliyoweza kupita. Lakini Deogratias Kanda katika dakika ya 76 pamoja na Saidi Hamisi Ndemla na wenyewe wakaweza kuitimiza idadi ya magoli 5-1 katika dakika ya 87 kupitia Saidi Ndemla. Basi aliweza kuposti matokeo yake kisha kaandika alhamdulillah, asanteni wanasimba wote wa Dar es Salaam, nyie na sie tutakutana Simba Day inshallah. Nao tunakwenda kumaliza shughuli Tanga na Kilimanjaro kisha katika lile jambo letu la kule Sumbawanga. Luis Miquissone itakuja baadaye kuelezea wewe ni nani nchi hii. Basi ndicho kitu ambacho aliweza kukiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho waliweza kukifanya wadau wa soka ama wachezaji wa Simba Sport Club. Lakini pia haikuishia hapo, kwa kuwa alisema atakuja kumzungumzia Luis Jose Miquissone. Basi aliweza kurudi na kuposti kile kitu ambacho kilitokea, lakini alichokiandika Haji Sunday Manara kilisomeka hivi. Ameweza kuposti goli lake Luis Miquissone, kisha alichokiandika Haji Manara kilikuwa kinasomeka hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara ameandika hivi: rafiki zangu watatu ambao ni mawakala wakubwa Ulaya wameshaniuliza kuhusu huyu Makonde na tajiri nishamwambia bati Simba inahitaji quality players kama hawa ila ili kufanya vyema katika Champions League msimu ujao. So hauzwi labda kizidi euro milioni 1. Bana, ukizigawanya euro milioni 1 ni mabilioni ya pesa za Kitanzania. Kwa hivyo ndiyo pesa ambayo inatakikana kwa ajili ya kuweza kumnasa Luis Jose Miquissone kutokea pale Simba Sport Club. Lakini pia aliweza kuriposti kitu ambacho amekiposti mdau mmoja wa soka anayeitwa Motiso Modise kupitia Twitter yake. Aliweza kutweet na kuandika hivi: ndugu zetu Azam TV, wekeni channel maalum itakayoonyesha mechi za Simba tu na kulipia hiyo channel iwe 100,000. Huu mpira wa Simba kuangalia kwa vifurushi sana Yanga hapana, kwa kweli. Simba Sport Club Tanzania, Haji Manara. Lakini akaweza basi Haji Manara kuriposti ujumbe huu kisha akaandika hivi: huyu mdau katoa mawazo mazuri sana na kwa kweli kwa raha na starehe hizi na pia kwa kuwa uchumi wa washabiki wetu upo bie, Azam TV tunawaomba sana chaneli itayoonyesha game za Simba itofautiane na ile Utopolo. Mtachanganya watazamaji wenu bila sababu, tupo tayari kulipa extra. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara. Lakini pia Haji Sunday Manara hakuweza pia kuishia hapo, aliendelea kuwachokoza Yanga kikweli. Ilionekana kombe la Simba Sport Club jana tunajua lilifika pale uwanja wa Taifa. Basi kuna mdau mmoja wa Yanga na yeye akiwa amevalia t-shirt, I mean jezi ya Yanga, alifika pale na kuweza kulishika kombe lile. And then Haji Manara akaweza kuandika hivi: hii ndiyo njia pekee ya mashabiki wa Utopolo kukaa karibu na kombe la nchi, unless otherwise waliibe Tu. Najua kizazi cha sasa kitasubiri miaka 10 mingine kushuhudia kombe hili likichukuliwa na klabu nyingine nchi hii. Ni Haji Sunday Manara na mwendelezo wa posti zake mbalimbali ambazo anaendelea kuzitoa. Basi mimi ni kushukuru kwa kuweza kutegea sikio, niendelee kuipongeza Simba Sport Club. Tukutane Tanga, lakini pia Kilimanjaro, Coastal Union, Polisi Tanzania ndio wataenda kufunga mazima kabisa kwa upande wa Simba Sport Club hesabu hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara, and then tutakutana kunako fainali ya kombe la FA tarehe 2 mwezi wa 8 kule Sumbawanga. Nipende kukushukuru na nikwambie tuendelee kukaa na sisi Dream Online TV, tunakuambia we are together. Kaa karibu na sisi Dream Online TV, we love, we live, we love. Naitwa Rehema Hamis Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.